Aka Jen, is an Arsenal fan. But Arsenal mnakwanga mna boss, ndio?
Hapana.
But yesterday you guys did well.
No way.
Of course, mlishinda jana mkicheza na toi. Na imagine sasa mlicheza watoto, wazee ndo walikuwa wanaangushaga. So I'm sure you guys are happy kids are playing very well.
Our second team iko A1 compared to the first team so far.
Wazee kama yeah.
Yes.
And most definitely, as you can see on the screen here, tuko na Ozil. Now, I'll be telling you later on something about Ozil. Do you like Ozil, or do you want Ozil to be sold, or do you want Ozil to stay?
Tunataka Ozil akae. Ozil has been very great player to Arsenal. Amekuwa tu sawa, so we are wondering mbona achezeshi, but Emery amesema like anajua hadi staff
Alisema kuna kitu kati ya hawa watu wawili, coach na huyu player, there is something. Kuna mmoja, kuna shida. There must be some tension between the two, in your own opinion.
kuna kashida mahali, si ndio?
Yeah, kuna problem.
Lakini hatuelewi mbona, lakini yeye anasema
Na anauzwa next time. Of course, we have that story ya Ozil. We'll be discussing more with my guest presenter today. She's called Jane Nelly Nyawera. She's a die-hard Arsenal fan. Arsenal fans mna represent yenyewe Arsenal mnakuanga na warembo. Then we have another story here. You can see my good friend anaitwa Usain Bolt. Now, most of you are wondering where Usain Bolt went to, amefanya nini. Now, Usain Bolt, for your information, Usain Bolt apparently is in Germany, in Munich. Na niko na story yake kali sana. In fact, I'm being told he has given up his footballing career. I have heard rumors about that. I'll be telling you more about that and why the guy is no longer pursuing football and is only pursuing kukata maji. So, of course, this is K24 Sports Hub right here in the capital, Nairobi. Now, with my guest presenter, first of all, let's start with this. Now, in should be 2017. Yes, 2017 during the International Champions Cup. Yeah, a game between Inter Milan and Chelsea. Kuna jamaa alifunga on goal ingine, I swear. In fact, alipatiwa award after that game. Take a look. Yes, that's a guy who definitely mshahara yake ilinyongwa after this. You cannot do such kind of stuff. Lakini pia Arsenal mnakuaga na mashida zenyu za ma own goal. Kwanza huyo Mustafi wenyu.
ametulia sahi.
Ametulia, mlimpatia nini?
Usituone.
That's definitely this K24 Sports Hub right in the cup. Just to remind you why I'm carrying this ball, nimekuja kupatia ball. I'm talking to ladies. Of course, and all, of course, of the viewers of this particular show. We are asking you a very simple question, yeah? Kama unaweza rudia tu director tafadhali. We are asking, caption this particular picture. Yeah, huu ni Zizou. And we asking, I mean, give it the best caption, the most creative one. Get out of, yani andika tu kitu unajua inaweza kupatia hii ball. At Kwalanda at K24 TV. Remember always to start with the hashtag K24 Sports Hub. Kama utaanza hivyo unakula huu. Piga simu. Christabel, usitupatie masimu leo, mtu wangu kwa sound ni Krista. Krista, cheza kaa wewe. This of course is K24 Sports Hub right here in the capital, Nairobi. Now, of course we have certain players we need to talk with my very good friend and my guest presenter, Nelly. Nelly, anapenda kuitwa Nelly. Now, recently Arsenal selected a captain. Apparently, I understand ilikuwa ni tofauti this time round. Where Unai Emery aliambia wase to vote. Na wakavote ma captain. I understand it's unconventional, of course, for this kind of things to happen.
And the captain, of course, ni Xhaka. I'm very surprised. Xhaka kupatiwa captaincy ahead of Ozil. Unajua Ozil has played about 167 times for Arsenal. But of course kichwa yake imemfanya amekuwa number 4 kwa order of captaincy. Now, we have, of course, also, the first one was Zenit Xhaka. Anaitwanga nani? Hii jina ngumu hii. Xhaka. Xhaka ni kafi Granit, yeah, nasema ati Zenit.
Granit Xhaka, yeah.
Xhaka. Now, Xhaka is, do you think alikuwa ana deserve kupatiwa hiyo? Do you think? I mean, me, in my own opinion, I'm not an Arsenal fan, but as in tumeona Xhaka hapa kwa screen hapa amekuja kwa studio. Do you think he was worth to get the captaincy?
I don't think so.
Or ulikuwa unafikiria ungevote ungepata?
Kwangu nilishtuka actually kuona Xhaka was actually the captain.
Yeah.
Okay, rumor ilikuwa inaenda maybe Ozil, yeah, would be the captain. Lakini sasa tena sijui tension yenye iko katika hiyo team, but again, since it's the players who voted, hatuna neno sisi.
So definitely watu wanachukia pia Ozil. If you see, if you put to the vote, definitely players don't like Ozil.
We can't say they don't like Ozil. Maybe kuna kitu anaona kwa Xhaka yenye hawaoni iko kwa Ozil. Yeah, that's it.
Most definitely. And of course,
Most definitely.
Granit Xhaka is a player who has played so many times, over I think about 107 times for Arsenal. Is definitely who's gone through the ranks.
Yeah.
So he should lead it. Now the second one in command, of course, atakuja hapa. Of course, I understand watu wanataka hii mpira. Yani hamtaki nichukue nipatiane mpira. We have a caller on the line. Mwangi?
#K24 Sports Hub
Kabisa. Hapo
for www.k24.co.ke.
Hapo umeniweza brother.
Bana, hizi vitu ziko kwa kichwa mazee.
Karibu kwa show. Karibu kwa show, karibu kwa show kabisa. Sasa umeonaje hiyo caption utasemaje? Hebu ipatie caption ya maana mza.
Caption naweza sema hivi, mazee, salimia huyo demako hapo.
We msalimie ni nini? Si anakusikia.
Ni aje?
Poa sana.
Oh, caption yangu ni football is like life, it requires perseverance, self-denial, hard work, sacrifice and dedication.
Hujanipatia caption tamu bwana. Umeanza vipoa hii show mzito. We ni nini?
Eh, bwana, hiyo ball come through.
Ah, sawa. Majaji wangu wamesikia. Thanks Mwangi, unapiga simu kutoka wapi?
Pangani.
Ah, watu wa Faga ile. Safi, thanks Mwangi. Stick around. You get yourself a chance, of course, to see if you can win this particular ball. Now, Xhaka, of course, is the captain. Now we have the second in command. I understand number 2 captain ni Pierre-Emerick Aubameyang. Now, Aubameyang, Nelly, Aubameyang is definitely a very... But shida yake ni akona maringo mingi. Na ni msee
Maringo gani tena? Yeah.
ni kama socialite.
Hiyo nayo nimekataa.
Kwa nini?
Aubameyang is our key player. Ametusaidia sana as a, yeah, he's one of the best signings we've ever made.
Definitely in God.
Hivyo naweza sema. Alafu jana niliona ametweet kitu fulani.
Alisema nini? Alisema nini? Alisema nini?
It's about Dortmund, the CEO.
Oh yes, yes.
Yeah. Alisema Aubameyang is in Arsenal for money. Alikuja Arsenal juu ya pesa, but Aubameyang can't have that. At least, yeah.
But yeah, I think the CEO for Dortmund, of course, adatu waru kiwaru, because of course Aubameyang also sent a replied and said hata yeye pia huyo CEO kuna player fulani sijui alifanya nini, pia alikuwa na tamaa ya pesa.
Yeah. The Osman, yeah.
Most definitely.
Na akamuita clown, which is very funny.
Hey, imagine mta clown, a former, yani, anyway, it's a yes, CEOs wa mafootball mkuwe mmetulia. Now of course I have a caller on the line. Habari yako?
Nzuri sana.
Umeanguka mzee. Tulisema unaanzaje show mzito? Huyu anajisikia kwa TV, tuende next mwingine. Of course, remember always when you call us for that chance to win this particular ball, you must always start with this hashtag K24 Sports Hub. Kama si hivyo umeanguka. Jeremy, habari ya leo?
Poa sana.
Ah, umeanguka mzae. Ni nini tulisema tunaanzaje hii kitu?
K24 Sports Hub.
Bana, unapiga simu kutoka wapi bro?
Napiga simu kutoka Masalia na Karen.
Wapi uko?
Karen Masalia.
Karen. Uko Green Leafy Suburbs. Tuambie hiyo caption hiyo kitu unaonaje?
Ah, hapo bwana, hapo ni kutafuta rent. Hiyo landlord kama ametokea.
Ah, wewe sijakusikia vizuri bwana. Unasema haraka mazee. Watu wa Karen wanakuanga wamerelax, wanasema hapo. Relax mzee. Watu wa Karen ni kawa watu wa raha, wanakuanga wametulia. Sema pole pole. Watu wa Karen wamekatiwa credit, mnaangusha watu wa Karen. This is of course K24 Sports Hub. We are asking you caption this particular Kuna jamaa anaitwa Uredite Guevara kwa Twitter anasema Kabenzi ndani kwa VAR. Okay, sijui inamaanisha nini, by the way, I hope si no insult. Mwangi Njuguna anasema yes, we're winning a ball to play. Yes, now chukue hizo vitu tafadhali. Now tuko na Mike kwa laini. Mike, habari yako?
Nzuri sana Tony.
Ah bana, unaanzaje hizi vitu? Mzee, nikikusalimia unaanza na #K24 Sports.
Ah, nilikuwa nataka tu kusalimia tu, roho safi. Niko na ball mtaani.
Hapo. Ah, sema hiyo hashtag yetu mzee. Ni nini buda?
#K24 Sports Hub.
Haya niambie unaweza captionaje hiyo picha?
Ukisikia 90 plus Messi anapiga pena.
Ah, mutu ndio hiyo picha kwa screen mzee. Kapiga kakitu kama maana. Mnakuanga creative kwa Twitter, hamtaki kuongea saa hii.
Lakini kujaribu.
Sawa, thank you so much. Majaji wamekusikia hiyo story. Tupigie thing again, stick around. We have from Kitale we have nani huyo? Tony. Boni, habari yako Kitale?
#K24 Sports Hub.
Umecheza kaa Boni. Niambie hiyo
Watoni vipi?
Salama ndugu yangu. Umeona leo niko na
Last time nilikuwa kule, sasa niko Kitale. Sasa hiyo caption leo tu tunaangalia tu Liverpool wakibeba ligi. Mafans wa Chelsea na wa Man U.
Unaongea hivyo mbaya juu ya Real eh?
Imeweza ijaweza?
Ah, thank you so much. Stick around, utajua kama umebeba hii ball ama tuipeleke mpaka next week. Felix ako kwa laini. Chukue ya mwisho alafu Felix, habari yako Felix?
#K24 Sport Hub.
Kabisa. Uko wapi Felix kwa hii dunia?
Niko Pangani.
Ah, yani watu wa Pangani leo mliamuaje?
Ni kwa sababu jana nilikupigia ulikataa kunipatia hata hiyo jezi ya Arsenal na mimi ni Arsenal. Salimia kwanza mrembo.
Haya basi sasa so niambie caption unaonaje mzito?
Hiyo caption ya determination ya ku late minute ya goal ya late minute.
Ai wewe sasa wewe watu wa Pangani mbona wewe maona umefanya hesabu imekuwa Pythagoras theorem bwana.
Nipatie ball. Wewe usininyime, jana ulininyima shati.
Iko ball niko nayo nitakupatia mzae. Ball nitakupatia. Kazi nitakupatia ball kama utaka.
Hiyo sasa ulininyima shati.
Thank you so much. Now stick around, keep on tweet. Kuna jamaa hapa anasema sijui nini, anasema caption ndo hii ati Tony Kwalanda amekamna ball studio. Okay, unamaanisha nimekamna ball ama nimekamna Nelly? What do you mean? We of course Nick Eddie King. Keep of course tweeting. Remember always start with the hashtag K24 Sports Hub. Sasa kuna hii story tulikuwa tunataka kuambia. Of course as we continue the captains with Nelly. Nelly of course amenyamaza sana. Captain number PM Aubameyang, unakumbuka alikuwa ametoka Gabon, walikuwa wameletea shida Gabon, huyo PM Emerick Aubameyang. Do you think alimake choice poa kurudi kucheza Gabon? Because pia alikuwa na shida na Gabon.
Yeah.
So una arudi acheze national team huko ya Gabon, sio?
Acha acheze national team.
Atapata injury, unajua Afrika watamvunja. Unajua sisi tunakuanga na waru. Msasa akija kucheza sisi tunamvunja viatu, anapata pesa mingi hapa, anakuja kucheza kabisa.
Auba is black. Ana
When you go black, hapo Nelly hapo kidogo.
Yeah.
Ni Friday though. Now, of course the number 3 captain, I think kuna we have of course another captain. We have 4 captains of those. Ozil is now this of course is the talk of town. Now Ozil got recently married to a top, they call I think kuna mrembo fulani anakuanga a top beautician wa Turkey.
Yeah.
Hii shida ya nini ya kukuwa na descent ya Turkey na German na nini, is it affecting his football? Because one time Germany had a problem because he posed with the president of Turkey, Tayyip Erdogan, during or something during a political before they went to elections. Do you think that's affecting his ball? That's why he's not really focused.
His career, yeah, as in he's not performing, ndo maana anadropiwa. I think he's having maybe akona personal issues zinaingilia. But the other time Ozil was being attacked hapa akiwa, yeah.
Yes, alikuwa attacked by akitoka hiyo story. Alafu Kolasinac akam
Since that time Ozil, I don't know what happened, amekuwa akishusha his play game, yeah, which I think is not right.
So definitely now this means you have to sell him. Arsenal, you have to sell this player whether you like it or not next window, because you don't need.
Why? Anaenda wapi?
He has played 71 minutes the entire season 2019-2020 for like 8-9 games.
Yeah, only.
Hiyo inamaanisha huyo ni player ambaye hamtaki.
Lakini bado sijui Emery na Ozil anamdrop sana. Hata bench haekwi, which is absurd.
Of course, yeah, now then we have we have Bellerin, of course. Nani tuko na Lacazette ama ni Bellerin? Should be Lacazette. Lacazette. This injury Mbona Arsenal mna ma injuries, especially to the players you really invested heavily? Ama players ni injury, ni uzee?
Lacazette is injury. Natarudi this month, tuko October.
Yes, we are in October. So walikuwa
Yeah, he should be coming back and si niliona anapiga tizi the other day.
Yes, kwa training, yes.
Yeah, si uzee.
Na unajua naongea because most players normally they are normally accused of cheating. Wanasema wako 20 na kumbe the real ID nasema wako 32.
Wako 32. Lakini ukimwangalia hivi, look at his
Ah, wewe ndio unafaa muangalie, wewe si ni demu unajua.
Lacazette ako tu sawa.
Ako fiti.
Yeah. And we are looking forward to him coming back.
That's the Look at the players like kina Saka, the players who are coming up and taking up and threatening, of course, their position.
Willock and Nelson, the youngsters, they are doing very well.
Yes. Do you think wataweka watu kwa bench? Because cheki jana venye anacheza against
Waekwe, watu waekwe kwa bench. We need that pressure.
ndio game ipa. Yeah.
Yeah, watu ndo wainuke, we need to win.
Was definitely. And of course he has also, tuko na mwingine kwa hiyo order hii list.
Yeah.
Kuna Hector Bellerin. Yeah. Pepe. Now we have to talk about Pepe. Do you think Pepe is a good signing wa Arsenal? Mnafikiria nyinyi watu kama watu Pepe ni mimi naona anachezanga tu kama nani Raheem Sterling, anakuanga kama ringo fulani anarukarukanga sijui aje.
Yes. Nyinyi ampei Pepe time. Ni shot zake haziendi vizuri.
Shots gani? Za ball.
Like definitely. Okay, Pepe, I think he just needs time. I think he's a good signing. Plus, ajicompose tu. Unajua sijui akipata chance what happens pale kwa box ashatupa nje. But I think akishajicompose and everything, na wampe time atakuwa tu sawa.
Haya, sawa Pepe.
Yeah.
Pepe is a barua pepe bure kabisa.
Ulisema he's our worst signing, which yeah.
He's my worst player for Arsenal. I'm a Chelsea fan, but yeye mi anifurahishi. Of course, we hope he'll change for that better.
Okay.
Of course, before tuende kwa lift yangu, kuna hiyo world strongest, ama tuweke hiyo player moja. Kuna world strongest men. Nataka muone kuna event nyingine ya world strongest men inakuanga noma sana. Yes, but I just before Bellerin. Bellerin, you think is also a good person to be the captains kwa hiyo rota?
He did well yesterday in yesterday's game.
Yes. Yeah, alikuwa, yeah, he was.
Yeah. So na alitoka injury juzi tu.
Yes.
I think this is the second game after an injury and he's prospering very well.
Kabisa. Nelly, of course, one of diehard Arsenal fans here in the country.